Na wewe unaonaje mwanangu?
E bwana, nafikiri ukiona nimeshika mic hii alafu nikiwa nipo mtaani, najua ushaelewa nini ambacho kinafuata, nini ambacho kinakuja kupitia SNS. Hapa ni Kitaa Changu, na kwa mara ya kwanza kabisa kwa ajili yako tumevuka mikoa kadhaa, kutokea Dar mpaka huku mbali kabisa Kigoma, KGM na Kitaa Changu kwa mara ya kwanza inafanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Najua leo pia kuna mengi utayafahamu kwa wakazi wa Kigoma, nini ambacho hujivunia na vingine vingi. Tunaweza kuona huko Dar vigodoro nini, singeli za hapa za pale, watu fulani, mambo mengi sana yanakuwa na happen kule. So leo utajua pia huku KGM Kigoma nini ambacho watu wanapenda na kuna nini ambacho kinaendelea huku mitaani. Niite Esco, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Tupo Kigoma na hii ni wilaya ya Kigoma mjini, au sio? Hapa ni Kitaa Changu na nyuma yangu kuna wakazi wa mtaa huu, napiga nao mastori kidogo na utafahamu pia huu mtaa unaitwaje Kigoma hiyo kwenye migebuka kama yote. Jamani kwema? Heshima yako.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Nani?
Fatma.
Fatuma. Fatuma ni mkazi wa mtaa huu, si ndio? Labda kwa mtazamaji ambaye hajui, labda tukipenda kujua huu mtaa unaitwaje?
Babala Rusimbi. Babala Rusimbi.
Lusimbi. Rua ulu.
Rusimbi.
Mtaa wa Rusimbi. So tupo mtaa wa Rusimbi. Hatari sana. Dada kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Azama.
Nani?
Azama.
Zama, unaishi mtaa huu, si ndio?
Hapana, naishi Majengo.
Majengo eh?
Mm.
Lakini biashara unafanyia huko.
Ndiyo.
Unauzauza mahindi nini?
Ndiyo.
Shingapi hindi moja?
300 kwa 200. Mm.
Hiyo 300 ni hindi zima au kipande?
Mzima. Hapana, mzima.
Na 200 pia.
Mzima.
Unaona hindi zima 300 200, kule kwetu wanakuzia kipande 200, hindi zima buku. Heshima yenu wazee. Kwema? Sasa hebu tuambie kitu kimoja bwana, sisi tumetoka mbali unajua eh? Huu mtaa wa Rusimbi, nini ambacho wewe kinakufurahisha, unajivunia kwenye mtaa huu?
Najivunia kwanza pamechangamka. Barabara kubwa kwenda airport. Wajasiriamali wengi. Kila kitu kinapatikana.
Au sio? Kila kitu kipo.
Kipo.
Kila kitu, maisha rahisi yani.
Maisha yani free.
Hakuna ugumu katika maisha, labda vyakula nini.
Hamna.
Na huku
Bei rahisi kama kawaida.
ni chakula gani ambacho ni rahisi sana?
Ubwabwa shilingi 1000 tu na ugali 1000.
Kila kitu ni che.
Chea rahisi.
Mambo rahisi. Eti dangu unauza mahindi hapo, wewe kwenye mtaa wako nini ambacho kinakufurahisha yani? Unajivunia kitu gani? Au ni tabu?
Hamna tabu tu. Ni shida tupu.
Wewe ujivunie ujionia vurugu yani.
Mm. Hamna chochote.
Bora ulale uamke.
Eh.
Biashara na unauza hapa nini?
Mdogo mdogo tunamshukuru Mungu. Mm.
Unakula tunda hapo.
Eh. Mm.
Unakula unakunywa.
Nakula.
Naona maglasi umeweka sijui nini humo ndani.
Si tunda jamani. Mm.
Sawa, kutokea mtaa wa Rusimbi, Kigoma, baki na sisi.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Yes, niko mtaani bado, niko mtaani na kama unavyoona nyuma yangu, hii hapa ni njia ambayo nitaitumia sasa hivi kwenda huko ndani ndani mitaani kuongea na wananchi, au sio? Kikubwa ni kusalia kutokea Kigoma. Mzee baba, mzee baba, mambo vipi?
Naam. Poa tu.
Mambo yanaenda?
Naenda kama shwari.
Njoo huko, njoo kuja usogee karibu ndugu yangu hapa. Yaani msogeze karibu ndugu yangu, au sio? Huyu ni kijana mtaa huu, inakuwaje?
Poa tu.
Harakati vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Ramadhani.
Naishi kitaichi yani.
Naishi katika nyumba hii hapa.
Sawa.
Mzao hapa hapa. Huu ndo mtaa wangu wenyewe huu.
Sio kuja.
Mimi sio wakuja. Mimi sio wakuja kabisa.
Kweli?
Ndo mtaa wangu wenyewe huu.
Wewe wanakujua kama nani umaarufu wako kwenye mtaa huu?
Kwa hapa najua kama Bukunyungu, baba lao, wote wananifahamu hapa. Ndio.
Ukununi?
Bukunyungu.
Bukunungu.
Kunyungu.
Bukunyungu the Don.
Wananifahamu hapa kama baba lao.
Baba lao kivipi yani?
Vipi? Yaani hili jina ile tangu waliniona kwa sababu mimi ni mshabiki wa Diamond kweli kweli. Kandoa akajua kanita baba lao.
Ndio.
Wewe ni msanii pia?
Hapana. Mimi ni kwa mwanafunzi nimemaliza shule huu mwaka.
Darasa la ngapi?
Form 4. Ndio.
Matokeo tayari?
Matokeo bado.
Nasubiria.
Ndio, ndo nasubiria. Ndio.
Utafaulu mzee.
Nitafaulu, nitatoboa tu.
Kibishi yani.
Kibishi.
Buku nyungu.
Nyungu. Sema baba lao. Utani asali sana. Ndio.
Wanaelewa yani.
Wanaelewa kabisa. Mimi shosho mwamba.
Show show. Amini kwamba mshamba.
Kweli wana.
Elewa tu.
Elewa tu mwanangu.
Ndo buku nyungu.
Mimi ndo baba lao mtaa.
Balao yani.
Mimi ndo buku nyungu.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama mimi hapa.
Hakuna pia kujua.
Wote wananijua wote hawa.
Chali machalia hao.
Machali wote hawa.
Vijana wako usi.
Vijana wangu.
Hebu tuambie kitu kimoja. Wewe kwenye mtaa huu nini kinakufurahisha yani unajivunia kwenye mtaa wako?
Kuna mtaa kwanza, huu mtaa umetulia cha kwanza. Kwanza huu mtaa una mabinti wazuri. Wapo.
Mbona mimi tangu nije sijaona warembo hapa?
Warembo wapo kama wapo.
Hebu njoo dada, njoo. Njoo hapa.
Seme.
Njoo tuongee.
Naseme njoo basi.
Njoo tuongee, njoo tuongee.
Naseme njoo ongea sasa.
Wewe warembo kama wote yani.
Kama wote, vibe kama lote tu hapa.
Oya, oya, oya. Bukunyungu anasema mtaa na warembo kweli. Dada njoo. Tuone, tupige story na wewe kidogo, tukuulize vile vitatu. Njoo dadangu. Njoo bwana. Sasa mimi nimeona mmoja tu, kumbe mbona kuna wengi wasema kuna rembo kama wote. Au sio dada? Njoo tuongee bwana. Sikia karibu hapo. Mbona unaona nini bwana? Ogopa, ogopa nini? Mambo. Naitwa nani?
Naitwa Semeni.
Sema nani?
Brown.
Wewe mtaa huu una muda gani tangu uanze kuishi?
Na muda mrefu.
Bukunyungu wasema mtaa una warembo kweli yani.
Ndio. Ndio.
Ni kweli hao walikuwa tu wanawapa sifa?
Hapana, ni kweli.
Sema kweli wanaona yani toto semeni nani? Semeni, semeni, semeni.
Semeni.
Hebu tuambie kitu kimoja. Unajua wewe kwenye mtaa huu umekaa muda mrefu sana eh? Nini kinakuboa sana kwenye huu mtaa kinakukera? Sogea mbele hapa. Karibu na Bukunyungu hapa. Kipi kinakukera kwenye huu mtaa?
Hapana, hamna kinachonikera. Maana wote wako vizuri. Ndio.
Kwa hiyo full kufurahisha.
Yani hapa amani.
Mambo mazuri.
Jamani, haina shida.
Huko hakuna vigodoro huko.
Vigodoro navijua.
Au hujui na vigodoro? Huko da huko vimejaa kama vyote huko.
Ya kama vyote ndio.
Mtaani kwenu vipi?
Hapa.
Huku nini burudani?
Huku.
Hebu ambie ache.
Ache kucheka cheka mama, acheka daangu hapo. Ache kucheka cheka. Unaojiwa hapa. Ache kucheka daangu, ache kucheka cheka kwa serious daangu seme.
Tuambie bwana. Kwa kuna burudani huko.
Huku zipo za hapa na pale, so
Kama zipi sasa?
zinatokea ni sio mara kwa mara.
Burudani gani sasa tuambie burudani zipi tujue hizo burudani za huku. Oya Bukunyungu we. Mwanangu dadangu haelewi kuna burudani gani.
Oh, burudani zipo nyingi tu. Burudani muziki zipo tu huku. Hapo juu kuna saluni. Oh, hapo Kitintala hapo tumetoka hapo karibia alipokuwepo Diamond. John pa kuna amsha hapo. Ndio.
Warembo kama wote.
Walembo kama wote, vibe kama lote. Ndio.
Oya Bukunyungu we. Mimi nawaacha.
Ndio hawa wanangu. Si tupo.
Mimi naondoka.
Unatuacha.
Lakini nitarudi tena. Nashukuru sana bwana.
Haya bwana. Poa.
Kitaa changu kutokea Kigoma. Nimevuka mikoa mingi sana na of course najua unaendelea kuenjoy. Baki na sisi.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Yes. Yeah, nyuma yangu kama unavyoona pia kuna ndugu zangu wananchi wa mtaani kabisa. Kama nilivyokuambia nimekuja Kigoma na napiga mastori na wakazi wa mtaa kuweza kuelewa vitu vingi vingi. Hapa kuna wazee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Kwema.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Gabriel Kikoko.
Ndio.
Kikoko.
Yeah.
Ni mwenyeji wa mtaa huu.
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa.
Mzee wangu shikamoo. Shikamoo mzee. Mzee shikamoo. Mzee ni kiongozi wa chama gani?
UPDP. UPDP.
Uongozi wako ni upi kwenye chama hicho?
Mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti. Okay. Nini ambacho kinakufurahisha kwenye mtaa wako?
Kwanza mimi nashukuru uchaguzi uliotoka serikali ya mitaa ulikuwa ni mzuri. Nadhani hata wewe unaunga mkono katika hilo.
Kabisa mzee wangu. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Digio Ahmad Hamisi. Kwa hiyo uchaguzi mkuu unaokuja nadhani hata wewe utaunga mkono.
Kabisa mzee wangu. Mzee, nini ambacho kinakufurahisha kwenye mtaa wako?
Tangu unanifurahisha pamoja na mambo mengine, pamoja na uko mzuri, lakini tumeunga mkono.
Sawa, kinachokuboa, kinachokuudhi. Kinachokuudhi.
Kinachoudhi tu uchaguzi pamoja na mambo mengine, lakini tuna ziko kero ambazo serikali imegundua hilo.
Sawa mzee. Hapo pia kuna mzee wangu hapa nimsalimie. Mzee shikamoo.
Nashukuru kitu kimoja mimi.
Shikamoo mzee.
Naitwa the First Mechanized Armed Regiment.
Unaitwa nani?
The First Mechanized Armed Regiment. Kikosi cha kwanza kutumia silaha kubwa Tanzania. Mimi kazi ya jeshi la Tanzania. Nimedhulumiwa haki zangu.
Kazi gani?
The First Mechanized Armed Regiment.
Okay.
Kikosi cha kwanza kutumia silaha kubwa Tanzania. Nimekuwa tank battalion. Nimefanya kazi pale miaka, sikuona chochote, nilifuzwa kama mbwa. Sikupata msaada wote, nadhalika nakutana na watu maskini na kanao mimi. Vipi mimi? Nasema kuhusu serikali. Mimi Lieutenant Yusuf Makamba na mpaka simu niko naye hapa mimi nimfuatilia mimi sana. Lakini kwa sababu nyinyi ni watu mnapata ufadhili, ni wageni wa nchi hii. Hakuna mtu mji hapa ampata kazi kama yenu. Mnaweza kudanganya watu, haki zetu hamzifikishi kwa watu. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atawavalisheni nyie.
Naona umevaa nguo imeandikwa James Mbatia.
Nilikuwa naye mimi Dar es Salaam wakati wa kampeni, nikamtetea Kikwete, akampa ubunge, akasema Kikwete mnampa mtu ubunge huyu msimbatie. Nyie ni watu wadhalili, mmetoka kwenu Iringa, Mbeya, hakuna mtu akigoma hata mmoja mfa kazi yeye.
Sawa. Mzee, unaitwa nani vile?
The First Mechanized Armed Regiment.
The First
Mechanized Armed Regiment.
Asante sana mzee wangu. Nini kinakuboa kwenye mtaa wako?
Kwanza kitumia silaha kubwa Tanzania.
Jina lako hilo?
Amri Juma Kaparata.
Hatari sana.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Unaitwa nani?
Masumbuko Heri. Masumbuko Heri.
Maisha yako poa kabisa.
Asi magumu sana.
Gumu sana.
Sana.
Mambo yaendi.
Hayaendi kabisa.
Bidi tupambane.
Sahihi. Sahihi.
Shida kwa wapi?
Na
Shida kwenye mtaa.
vichaka tu, mahindi wamelima barabarani, barabara sipitiki na mbu nyingi na.
Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Satura.
Nani? Uko vizuri kabisa.
Nashukuru Mungu.
Hali ya hewa ya Kigoma unaonaje?
Hali ya Kigoma ni nzuri, mazingira na mvua zinanyesha nini? Tunashukuru Mungu. Ndio.
Sawa, nilikuwa napiga kidogo story na ndugu zangu Watanzania wenzangu kutoka Kigoma na umesikiza vingi kabisa. Wazee wamezungumza, lakini pia viko vinavyofurahisha. Na bro, unaitwa nani wazee?
Mi naitwa kwa jina maarufu Kigoma ni MP Lufi.
P Lufi.
Ni mkazi wa kata ya Kipampa Lutale, yani maarufu Lutale, maji ambayo ananywewa kwa Kigoma nzima ananywewa. Watu wanakunywa Kigoma nzima. Mpaka Dar es Salaam anafika, hata ukienda Bitungwa unayapata maji yale ya Lutale. Fresh. Ukienda Ilala, Machinga Complex, Karume, fresh unayapata tu maji ya Lutale.
Sawa, kule da kule kuna vigoma fulani hivi singeli singeli, vigodoro nini vina nio sana. Huko kwenu vipi huko?
Huku kwetu vigodoro kama kawaida tu kwa mbalimbali, sema tu watoto wa Kigoma ni kivile tu kiaskari wanakuwa na wanashuka shuka down kwa sababu unakuwa ushamba ni mwingi. Lakini inakuwa ni kawaida tu, tuna fly, tuna enjoy kwa mbalimbali kama tulivyozaliwa sisi.
Maisha safi kabisa.
Safi tu, sema tu pesa ndo ile, vijana hawana kazi.
Pesa haionekani.
Pesa haionekani, lakini ukijikuta kama mimi nipo katika mfumo wa vyama vya kisiasa, ni kama kiongozi mwanasiasa kutokea chama cha NRA.
Okay, wewe mwanasiasa.
Kwa hiyo unajikuta changamoto zinakuwa kubwa.
Ajira hakuna. Ikiwa hata mimi chama changu ni maskini, chama hakina, mwenye ajira sina. Hatari kubwa.
Nadhani umesikia. Itafanyiwa kazi hilo, au sio? Nimeongea vingi sana ndugu zangu hapa, umeongea kero zao, furaha yao, lakini pia umeona vitu vingi vimezungumzwa. Bado niko KGM Kigoma na hapa ni kitaa changu. Yep.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Nimefika mtaani na pembeni yangu hapa yuko bibi yangu, naye pia ni mkazi wa mitaa hii. Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, kwema.
Salama.
Unaitwa nani bibi yangu?
Naitwa Mariam Runigangwa.
Ama maarufu jina lako unaitwaje?
Maarufu ananitaga Bijirani.
Bibi Jirani, eh? Kwa nini unakuita bibi jirani?
Kwa ajili tu ni bibi, nimeshakuwa bibi, lazima niite tu hivyo.
Bibi jirani. Okay. Bibi, mimi nimefurahi kukutembelea leo.
Yeah, asante bora hivyo nitembelea na ujue matatizo yangu ni nini.
Eti, kwanza kabla ya hayo matatizo bibi, ningependa uniambie kitu kimoja. Nini kinakufurahisha kwenye mtaa unaoishi? Unajivunia kitu gani?
Hakuna ninachojivunia bali najivunia tu maskini wangu, nimekaa sina mtu wa kunisaidia. Ndio maana sijivunii bali nasikitika.
Yaani hakuna ambacho kinakufurahisha. Ni matatizo kila kukicha.
Kicha ni matatizo. Nimenyimwa hata tasafu bila kunionea hata huruma. Hapa mimi nikisheta na mguu mmoja hapa.
Kweli? Pole sana bibi. Hauna labda watoto wajukuu au ndugu ambao pengine
Mtoto hata huyu hata mmoja sina.
ndugu?
Ndugu nina kaka yangu ni mmoja naye ameparalyze. Hana chochote hana nini.
Aise, inabidi sasa kuwe na utaratibu wa watu kukusaidia. Mtaani kwako watu unaoishi nao, wao wana msaada gani kwako?
Sina msaada na mtu yoyote.
Sasa hela yako ya kula unapata wapi?
Hela yangu ya kula sina nini, niko nafuma shuka. Nikiipata lakini inisaidie kwa lolote lile, kwa sababu shuka inachukua muda mrefu, sipati hela. Ila kuna kandugu kangu kamoja kanajikaliaga huko Mwanza, ndo kananitupia ka shilingi ka 100 100 tu basi hivyo hivyo.
Sema naona bibi una kipaji. Unashuka una vizuri.
Hamna kazi.
Simuona bibi anavyoniwa hapa. Sema ndio hivyo unakuta na kuchukua muda mwingi.
Nachukua mwezi mzima sasa, unakulaje wewe kama
Hapo na hapo ndio napokuelewa. Kazi unafanya lakini inachukua muda kumalizika.
Ndio.
Hapo ndio shughuli inapoanza.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Sisi tutalala hapa hapa leo.
Ola.
Tushafika hivyo.
Talala wapi? Hakuna mlago, hakuna chochote.
Sisebule hii hapa, jisebule.
Sebule yenyewe utakala mwenye mavumbi hivi. Utalala mwenye mavumbi.
Sasa kwa nini? Kwa nini tunanga tu chini hata hii tafutha tunalala?
Hauwezi kulala.
Kwa nini siwezi?
Hamna.
Jamani mimi nimefika kwa bibi jirani na ndio siondoki sasa.
Ndoka hapa.
Ndio nishafika hivyo. Kwa hiyo kabisa. Sasa bibi usichinjie kuku jamani.
Je, sasa kuku ningekuwa na kuku tena nikalia. Niko nalia mboyoyo alafu eti nichinje kuku. Hiyo kuku itapatikana wapi?
Chinjie kuku bibi.
Sina sasa, kuku sina.
Kijijini huko ile kuku hamna kweli bibi yangu.
Kuku hamna baba.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Yale, leo mnanifurahisha maskini ya Mungu, na niko na njaa hapa, tumbo linapeperuka.
Ndio hivyo ndugu. Yaani bibi hapo hapo unacheka una njaa yani.
Lakini sasa ndo peperuka, linapeperuka, linapeperuka.
Tumbo liko halina kitu.
Lina kitu baba.
Jirani hapa nje mboga mboga yote haya yaliyopanda.
Mboga mboga haya wewe unaweza ukayala tu yako hivyo, hayana hata kiungo, hata mafuta, hata chumvi hauna. Unaweza kuvila.
Hiyo ile nalo neno. Hiyo kazi pia.
Ndo hapo sasa. Ndo hivyo.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Kutoka Kigoma, leka tutikite wisha vameneke. Oma ae Kigoma.
Bibi yumo, avume lakini yumo.
Yumo baba, yumo.
Unasema avume lakini wamo.
Yumo, yumo. Leka tutikite wisha vameneke.
Tayari sana. Hiyo maana yake nini? Maana wengine hawaelewi.
Yake maana yake wacha tucheze, mwenye hasira apasuke.
Ndo maana.
Yake.
Wewe nyimbo wote wengi wanaisikiliza wanaifahamu lakini hawaelewi maana yake. Wacha tucheze.
Ehe.
Wenye hasira
Wapasuke, yaani wenye nani, wenye roho sokoro kwinyo wanywe sumu.
Sokorokwinyo
Kisokoro kwinyo.
amesema Mbosso, nyimbo ya Mbosso hiyo. Unamjua Mbosso? Bibi yangu unamjua Mbosso?
Yala ya Mtume Muhammad bwana.
Wenye kisokorokwinyo wenye sumu
Wanywe sumu wapasuke, ndio hiyo.
kama futuza apasuke, kama puto.
Kwa kweli.
Na wewe unaonaje mwanangu?
Lazima leo ule. Mi safari yangu hizi tu ikaja hivi afu uniambie una njaa, mimi nakuoji hapa na nguvu zote afu nakuacha hivi hivi, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo bibi yangu utakula leo vizuri na usingizi mzuri utalala.
Nashukuru sana baba yangu, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akupe afya njema, Mwenyezi Mungu akupe kipaji, Mwenyezi Mungu akuweke kwa salama, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri, Mwenyezi Mungu akupe nguvu tele, upate kipato.
Na wewe unaonaje mwanangu?
E bwana, najua umefurahi sana, najua umeenjoy kabisa, na nilikwambia kwa mara ya kwanza kitaa changu kutokea KGM Kigoma. Nilifika hapa nimeongea na watu wengi kabisa, umeona maisha yao ya mtaani, umeongea vingi ambavyo vinafurahisha, lakini pia kuna wengine wamegusia kero zao. Of course mimi nimeenjoy kuwa hapa, nimefurahi pia kuwa kwenye mitaa hii na sitamani kuondoka, japo sina budi kuondoka na nielekee kwenye kitaa changu na mimi nikajivunie kwangu. Kikubwa ni kubaki na mimi kwa wakati mwingine. Niite Esco, nilikuwa Kigoma, au sio bwana? Yes.
Na wewe unaonaje mwanangu?